2020 nilijiandikisha kupiga kura nikiwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo na kura yangu kwa mwaka 2020 nilipiga katika mkoa wa Tanga. Sasa kwa mwaka huu zoezi la maboresho na uandikishaji mpya wa daftari la kudumu la wapiga kura katika Tume Huru ya Uchaguzi limefanyika nikiwa nimeshahamishiwa katika mkoa wa Geita. Kama mwananchi mwenye haki ya kupiga kura na kama mwananchi anayependa maendeleo na anataka kuchagua viongozi ambao wana maono, viongozi ambao wanafanya kazi nzuri ya kutuletea maendeleo, nimeona mimi nije nijumuike na wananchi wenzangu wa mkoa wa Geita kuja kushiriki katika maboresho ya daftari, kuja kushiriki katika uandikishaji wa daftari la kudumu, ili na mimi itakapofika mwaka 2025 niwe na haki ya msingi ya kumchagua kiongozi ambaye ataendeleza kazi nzuri ambayo inafanyika kwa hivi sasa. Nafarijika kuona kwamba zoezi hilo limefanyika na kwa kweli nimepata kitambulisho changu hiki hapa. Sasa mimi ni mkazi halali na mpiga kura halali wa jimbo hili la Geita mjini, ambapo nitapata fursa ya kuchagua rais, mbunge na diwani kutoka kwenye wilaya hii na mkoa huu wa Geita. Lakini la pili, nafarijika kuona kwamba zoezi tangu limeanza tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, kwa muda wa siku mbili, juzi na jana, tayari wananchi wa mkoa huu, wananchi ambao wanawajibika kujiandikisha kama wapiga kura wapya, na wale ambao wanaboresha taarifa zao kama sisi, na wale ambao wanafuta taarifa zao aidha kwa sababu ya kutangulia mbele za haki, wameweza kufikia jumla ya wananchi ambao wamejiandikisha na kuboresha daftari, jumla ya wapiga kura 54,500. Haya maana yake ni nini? Maana yake ni mafanikio makubwa sana. Wananchi wetu wamehamasika na wananchi wetu wanatambua demokrasia na muhimu wa kuchagua viongozi katika kujiletea maendeleo. Nitumie fursa hii kwa wakati mwingine kwanza kuipongeza Tume ya Uchaguzi. Imeweka utaratibu mzuri, imeweka vituo vingi, imeweka watumishi ambao kwa kweli wana weledi na wanafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Mimi nimefika hapa hata dakika 5 sijamaliza, nimepata kitambulisho changu. Niwasihi wananchi wa mkoa huu, wale wote ambao wamefikisha miaka 18 na kuendelea, ambao hawakujiandikisha mwaka 2020, watumie nafasi hii kati ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8 ndani ya wiki hii kuhakikisha wanajiandikisha kwenye daftari la kudumu, na uandikishaji unafanyika kwenye vituo vilivyopo karibia na makazi yao. Kwa hiyo wakitaka kwenda kujiandikisha, kama hawajui kituo kiko wapi, wamuulize mtendaji wetu wa kata, waulize viongozi wa serikali walioko kule, waweze kwenda kuandikisha ili waweze kushiriki kuchagua viongozi. Kwa hiyo hii ni fursa pekee ambayo Mheshimiwa Rais na Tume ya Uchaguzi imetoa kwa mara nyingine kuhakikisha wale wote ambao tunataka kupiga kura mwaka 2025 tunaitumia hiyo haki ya kujiandikisha na kupata kitambulisho hiki.
Kwa hiyo eneo la kwanza tunaamini kabisa kwa namna tunavyoenenda sisi, tageti yetu ya kufikisha angalau waandikishwaji 50,000 inaweza kufikiwa, kwa sababu katika hizi siku mbili unaona tayari tumeshavuka 15,000, na ukiangalia ni kama kunakuwa na ongezeko la watu wanaojitokeza. Kwa kweli vijana wamekuwa ni wengi na tumefurahia na mwitikio wa vijana, lakini pia Geita ni eneo la shughuli nyingi za kibiashara ikiwemo biashara za madini, uchimbaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa wahamiaji kutoka maeneo tofauti tofauti ambao wamekuja kutafuta riziki na wenyewe wameongeza idadi ya watu ambao wanajitokeza kujiandikisha. Niendelee kutoa wito kwa wananchi ambao ama hawajajiandikisha bado, wale wote ambao wana umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini wale ambao ni vijana ambao tutakapofikia 2025 watakuwa wametimiza miaka 18. Kwa hiyo inawezekana kwa sasa na miaka 17 na pengine na miezi kadhaa, ikifika 2025 na miaka 18, kuelekea uchaguzi atakuwa ameshatimiza miaka 18. Kwa hiyo hao nao tunawaandikisha, na ndio maana unakuta kuzingatia kwamba pia tuna shule nyingi za kidato cha 5 na cha 6, kuna vijana ambao kwa vyovyote vile watajiandikisha, na tunaamini zaidi ya 50,000 watajitokeza kuboresha taarifa na kuandikisha, na kwa kasi wanaojitokeza tunaamini tutatimiza hiyo idadi.